Na wewe tumekuja asubuhi ya leo kuzitangaza rehema zake asubuhi. Sasa ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 unasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa nini? Anasema kwa sababu rehema zake ni mpya, fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa nini ni mpya? Na ndio maana ni mpya kwa sababu ndizo zinazotutendea wema, ndizo zinazotuamsha. Wema wa Mungu ndio unaotutoa vitandani. Wema wa Mungu ndio unaotuleta hapa. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Maombolezo ambao ni Yeremia, na yeye akasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Na anasema kwa nini hatuangamii? Anasema hatuangamii kwa sababu rehema zake ni mpya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi uaminifu wa Bwana ni mpya. Rehema za Bwana ni mpya. Anatutendea yaliyo mema, anatufanyia mambo ya ajabu. Na ndio maana tumeimba hapa kwamba hakika tunakupa utukufu, tunakupa utukufu wewe Mungu wetu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa ajabu, kwa sababu wewe ni wa ajabu. Na ndio maana tunasoma neno hili kubwa sana kwamba kumbe tumekuja kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wa usiku. Tumekuja kumwambia Mungu asante, maana usiku umeonyesha uaminifu. Na akionyesha uaminifu usiku, tunarudi asubuhi kuzitangaza rehema zake. Tunarudi asubuhi kumwambia asante Mola wetu. Tunarudi asubuhi tunamwambia tunakushukuru, maana umetuhurumia. Unajua rehema ni huruma. Unajua rehema ni kutuhurumia, ni kutuonea rehema. Ametuhurumia, na ndio maana tumekuja asubuhi. Haikuwa jepesi, haikuwa rahisi. Hata wengine tulipoamka tuliona uvivu, tulipolala inawezekana tulikuwa na mapambano mbalimbali ya usiku. Inawezekana wengine waliumwa hata usiku wakaona nisingeliweza kuamka. Lakini mwimba Zaburi anasema tumekuja asubuhi tuzitangaze rehema zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja tuzitangaze. Nimekuja nizitangaze rehema zake asubuhi. Kwa nini nimekuja nizitangaze? Ni kwa sababu mstari wa pili ulikuwepo uaminifu wake usiku. Usiku alitutendea uaminifu. Usiku, unajua ninapotafakari, unajua watu wengine tunalala mapema, si wapendwa eh? Wengine wanalala saa 2, wengine wanalala saa 3, wengine wanalala saa 4, wengine wanalala saa 6, wengine wanalala mpaka saa 8. Lakini nini ninachotaka kusema hapa, katikati ya masaa yote hayo ni nini ambacho wewe ulikifanya jamani? Katikati ya masaa kama 7 hukufanya lolote. Ulilala ukakoroma, ulilala ukavuta pumzi, lakini limoyo lako limeendelea kudunda te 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 mpaka unaamka. Unajua kuna wakati na tafakari eti toka tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu, mioyo yetu imeendelea kudunda. Unajua ni jambo la ajabu sana. Yaani ukishika moyo huu toka umepata akili hujawahi kusimama moyo. Vitu vingi wewe umesimama, umechoka wakati mwingine hata kutembea, si wapendwa? Hata kuhubiri umechoka, hata kusoma Biblia umechoka, hata kuomba umechoka. Moyo haujawahi kuchoka. Umeendelea tu kudunda, umeendelea tu kudunda. Ni jambo la ajabu sana. Amina, watakatifu wa Bwana. Na ndio maana mwimba Zaburi akasema, oho, ni neno jema kumshukuru Mungu, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, uliye juu. Ni neno lililo jema mno. Anasema na kuzitangaza rehema zako asubuhi, na kuzitangaza rehema zako asubuhi. Anasema na uaminifu wako usiku. Sasa unapotafakari mistari michache sana, lakini mwimba Zaburi anatoa sababu kubwa sana ya kwa nini mimi nimshukuru Bwana. Ni kwa sababu ni neno jema. Amina, watakatifu wa Bwana. Hata wewe umekuja kumshukuru Mungu ni kwa sababu ni neno jema. Kumbe maana yangu ni nini? Kumbe asiyemshukuru Mungu anafanya baya, anafanya neno baya, si ndio eh?
Kumbe hata tu kuacha kumshukuru Mungu ni kosa. Maana kuto kumshukuru Mungu ni neno baya. Kama kumshukuru Mungu ni neno jema, basi tukubali kwamba kutomshukuru Mungu ni neno baya. Kutomshukuru Mungu ni neno baya. Kama kumshukuru Mungu ni neno jema, basi kuto kumpa Mungu shukrani ni neno lililo baya sana mbele za Bwana. Ni neno ambalo halitakiwi sana. Ni neno ambalo hatustahili. Kwa hiyo tumekuja asubuhi ya leo, katikati ya wiki nzima, kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumamosi, kumwambia Mungu tumegundua kwamba kumbe kukushukuru ni neno jema, tu neno jema. Kwa nini umetufanyia rehema? Kwa nini umetufanyia uaminifu mkubwa? Umeonyesha mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Jamani, amina. Watakatifu wa Bwana, amina. Watakatifu wa Bwana, amina. Hata wewe mzazi unayenisikiliza, unaonaje ukampata mbele zako mwana asiye na shukrani? Huwa unajisikia vizuri? Hapana. Hata mzazi jisikia vizuri kwa mwana mwenye shukrani. Mwana mwenye shukrani, mwana aliyojaa shukrani anapotendewa. Wapendwa, tumetendewa mambo mengi. Bwana ametutendea vitu vizuri. Amina. Tumetendewa vitu vizuri mno. Yaani vizuri mno, nisingepata muda wa kuviorodhesha, maana hata wewe unavyo na mimi ninavyo. Lakini ni neno jema kumshukuru Mungu. Ninapata neno jema leo kumshukuru Mungu kwa sababu aliyotutendea, aliyotufanyia ni mengi sana. Pointi yangu ya mwisho ni hii. Pointi yangu ya mwisho ni hii. Awe amekutendea, awe hajakutendea, bado wewe una sababu ya kumshukuru Mungu. Amina, watakatifu wa Bwana. Hiyo ndio neno langu la mwisho. Iwe unaona ametenda au unaona hajatenda, unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingi sana tumesema Bwana hajanitendea. Unaposema tu Bwana hajanitendea, ninataka na mimi nikuulize asubuhi ya leo, vipi hiyo pumzi? Maana tu unaposema Bwana hajanitendea, ulimi wako vipi unapodunda dunda humo mdomoni? Vipi unapoachama mdomo? Vipi unaposema amen hajatenda? Utaona kumbe ametenda yaliyo mengi, si ndio mzee Fungo? Ndio, ametenda yaliyo mengi sana. Wapendwa, tunapaswa kumshukuru Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa namna yote ile. Jamani, amina. Unajua, mimi huwa nawaambia watu wengi sana. Nawaambiaga watu wengi sana, hebu wapendwa, tusitishike na vitu vingi tunavyoviona duniani. Tusitishike. Unajua kuna mtu anaweza akasema mimi Mungu hajanitendea kabisa. Ukimuuliza kwa nini? Yaani sijanunua gari. Naona wenzangu wanavyonunua magari mimi. Yaani mimi Mungu hajanitendea. Nataka nikwambie hivi, hata mtenda dhambi gari analo, sio? Hawana. Analo. Tena kali kuliko la kwako. Kuna vitu ambavyo usije ukamsingizia Mungu kwamba eti Mungu amewatendea. Hapana. Ni kanuni tu ya mafanikio hapa duniani. Ukichinja mtu leo hii, umesikia, unaweza kujenga nyumba 10 kwa ghafla Iringa. Ukitoa tu kafara ya mtoto wako au mama yako, unaweza ukatisha hapa mjini. Kwa hiyo kuna vitu vingine usiingie kwenye kusema kwamba Mungu mimi hajanitendea. Tukikuuliza nini hajakutendea? Yaani ndugu yangu ninasota mimi sijajenga nyumba. Na mimi naweza nikakuuliza, hivi nyumba yako na ya mtenda dhambi fulani ukilinganisha vipi? Nani amekuzidi? Utaona mtenda dhambi amekuzidi tena mbali. Wewe unaungaunga tu unafikiri ni nyumba, kumbe ni kitu tu cha kawaida. Kwa hiyo nataka tu mimi nikupe changamoto uweze kuona zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametutendea ambavyo wakati mwingine tunasema ni kama Mungu hajatutendea. Tumetendewa yaliyo mengi sana, yaani kuliko vile tunavyoweza kudhani. Amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo niko hapa kukutia moyo kwamba Mungu ametutendea. Na by the way, ngoja nikwambie jambo hili. Ngoja nikwambie jambo hili, nikupe tu changamoto. Hivi aliyejenga nyumba na ambaye hajajenga nyumba, uliwahi kumuona ambaye hajajenga nyumba analala nje? Wote wamelala ndani. Eti eh?
Amina. Simama. Mwenye ushuhuda anasema leo nina ushuhuda.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi namshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema. Fadhili zake kwetu haziishi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wiki hii kuanzia jana, juzi nilituma biashara yangu Dar es Salaam. Na baada ya kutuma mizigo yangu ikawa imeingia jana. Na baada ya kuingia jana dukani, kilichotokea ni kwamba mimi nilivyoandikisha ile mizigo, wao wakawa wametoa ile mizigo tofauti na nilivyoandikisha, maanake walizidisha ile mizigo kwenye mzigo wangu. Na mimi nikapiga simu moja kwa moja kwenye kampuni kwamba mzigo wangu, mzigo umezidi, kuna mzigo ambao sikuagiza umetumwa. Wakasema ni mzigo gani, tupigie picha alafu turushie. Nikapiga, nikaweza kurusha kwenye hiyo kampuni. Na baada ya kurusha kwenye hiyo kampuni, wao wakaangalia ule mzigo, kumbe ukawa umezidi, thamani yake ni kama 56,000 hivi. Na baada ya kutuma hivyo wakashukuru sana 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 sana. Sasa tunashukuru sana kwa tendo hili ambalo umelifanya. Tunaomba basi tutumie huo mzigo urudi wapi? Dar es Salaam. Nikamwambia hapana, kampuni kama hii kutuma mzigo kurudi wapi? Dar es Salaam. Cha msingi mpige hesabu, alafu baada ya kupiga hesabu fedha iliyozidi mimi niwaingizie moja kwa moja. Na hilo jambo nikalifanya jana, nimerejesha. Kuingia kwenye WhatsApp wakawa wamenitumia shukurani, lakini pia wamenitumia na zawadi yangu kama kampuni. Ni jambo jema la ajabu sana kutoka kwa Wachina.
Amen.
Naona kama kuna muunganiko Mungu anazidi kufanya.
Yeah.
Na mimi nimeshajipa jina langu kwa wakala, nitaitwa Eni Fungo. Na kweli kabisa kuna kitu kinafanyika, Mungu anakioperate ambacho mimi mwenyewe ninashangaa. Kwa hiyo naona ni neno jema, nimshukuru Mungu. Kuna mwingine angesema hii 50,000 na ngapi, ngoja niache, nani ananijua, Wachina ananijulia wapi? Lakini uaminifu unajenga, unafungua kitu kingine mbele. Kwa hiyo nimemwona Mungu ni mwema na nimemwona Mungu anakwenda kuniungamanisha na hawa watu kwenda kufanya mambo makubwa kwenye mambo ya kazi zangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Jamani, makofi mengi. Katika ushuhuda huu tumejifunza nini jamani? Tunda la uaminifu. Amina, eh? Ya, uaminifu ni tunda. Moja ya tunda, moja ya kipande katika matunda yale basi ni uaminifu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu. Uaminifu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tumejifunza. Maana hapo kuna kamtego, kama sio una uaminifu hapo sema